Mkoa wa Songwe ni mkoa ambao kijiografia upo kimkakati sana katika kuhakikisha sera ya Tanzania ya viwanda chini ya rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli inafanikiwa. Kuna fursa ya kuwekeza kwenye viwanda vidogo, vya kati na vikubwa kwenye maeneo yafuatayo: viwanda vya kuzalisha mafuta ya alizeti, viwanda vya kuzalisha mbolea, viwanda vya kusindika mpunga, viwanda vya kuchakata madini, viwanda vya kutengeneza vifungashio na viwanda vya kufungasha gesi. Songwe ndiyo lango kuu la SADC.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Sikia Sauti, kama kawaida yetu tunaendelea kukuletea mwendelezo wa kipindi chetu cha makala maalum ya Fumbua Hazina ya Utalii iliyopo mkoani Songwe. Siku ya leo nakuletea historia fupi ya kijiji cha Nanyala. Usichokijua kuhusu kijiji cha Nanyala. Nanyala ni kijiji cha kipekee kilichojaliwa mali nyingi za asili. Kijiji cha Nanyala kinapatikana wilayani Mbozi mkoani Songwe katika taifa la Tanzania. Mosi, Nanyala ndiyo sehemu pekee mkoani Songwe zinapopatikana chemichemi za maji moto. Pili, Nanyala ndiyo sehemu pekee mkoani Songwe yalipo mapango makubwa ya asili ambayo hayo ndiyo makazi ya popo wa jamii ya vampire bat. Tatu, Nanyala ndipo yalipo machimbo ya malumalu za kipekee zitokanazo na madini ya asili ya mabo. Nne, pia Nanyala ndiyo sehemu pekee ambapo yanapatikana madini mchanganyiko yote katika sehemu moja, na aina hiyo ya madini ni apatite, niobium, fluorite, lelethermite, phosphate, marble, zeolite, fluorite, limestone na mengine mengi. Si hayo tu, pia Nanyala imebarikiwa ikiwa na uoto mzuri wa asili unaostawisha mimea mbalimbali. Kwa wale wanaohitaji kufanya kilimo cha aloe vera ya asili, basi Nanyala ndiyo sehemu halisi kwa mradi huo. Na kwa wale wanaofanya biashara za utalii, sasa ni wakati mwafaka kuchangamkia fursa na kuwekeza Nanyala, maana Nanyala panavutia. Nadhani hukulijua hili. Jaribu kutembelea Nanyala. Karibu Nanyala, karibu mkoani Songwe, lango kuu la SADC.
Eneo la Nanyala ni mimea iliyopo. Kuna baadhi ya miti ambayo inafanana kabisa na miamba iliyopo. Yaani ukiuangalia vizuri kuanzia aina ya uterezaji na mpaka alama ya michoro, vyote vinafanana. Hii naamini inatokana na aina ya madini yaliyopo sehemu hiyo, ndiyo inasababisha matokeo kama haya. Kwa hiyo ukitembelea maeneo ya Nanyala utajaribu kufananisha mwenyewe, utaona kabisa utofauti. Lakini pia sehemu hii hali yake ya hewa ni nzuri, ni nzuri inayovutia. Ni sehemu ambayo masuala ya mawasiliano yanapatikana kiurahisi. Network haisumbui kabisa katika eneo hilo.
Sana ya hiyo marumaru yenyewe. Marumaru kubwa ipo eneo hili ambayo kuimaliza sio siku ya leo. Hii ni miongoni mwa fursa moja kubwa sana kabisa kuwahi kutokea katika mkoa wa Songwe, maana marumaru hii ni ya pekee, haipo sehemu zingine kama nilivyokueleza. Kitu cha ajabu pia ni ubora wake na jinsi zilivyokaa. Hivi ni jinsi watu walivyojaribu kuchonga tu chache ambazo ndizo unaziona zinauzwa kwa bei ghali sana huko mitaani, lakini si kwamba zinatoka China, Ulaya. Maana watu wengine sikia marumaru bora kweli imetoka China. Si China, wanakudanganya. Kila kitu kizuri unachokiona na katika marumaru zote unazoziona bora wewe zinatoka mkoa wa Songwe. Ni mali kabisa ya Mtanzania, mali halali kabisa ya Mtanzania ambayo dunia nzima ina uhitaji wa kuipata. Sasa wewe kama mwekezaji unangoja nini? Karibu Songwe, uje ujiwekeze, umuweke, upate kuvuna kila kitu. Mimi nimechoka kuendelea kuongea, naomba niondoke. Ndugu yetu yule ndo anacheka. Anapeleka mbio kwa Songwe inawezekana.
Utalii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kupata habari.